Tazama tu, haleluya, wokovu kweke kwa Bwana. Tazama, ishi sasa, ukitazama Yesu amenena.
Na uongozi wote wa Free Pentecost Ngando na wapenda. Niliwaambia nikisimama hapa huwa mpaka nachanganyikiwa. Kuna mtu ameniuliza Sunday 6 Ngando mwalimu na Ruthu, mpaka nikashindwa niseme nini, but I always feel at home when I'm here. So Bwana atatubariki pamoja tunapoendelea kusikia mausia ya Bwana. Sikuwa nimeona wasichana wangu wako huku. Huyo ambaye amesema si mgeni kwa Bishop Sami ni my daughter, na huyo mwingine, na kuna mwingine ambaye hapendi kuongea sana. So Bwana wabariki kwa sababu ya kunifuata na tukaweze kubarikiwa pamoja. Kuna wakati Daudi alisema kwamba nilifurahi waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana. Tuliagana na wao wanaenda kwao, kumbe wamenifuata. Ni vizuri, kuna neno lenu. Bwana atubariki. Amen. I'm always humbled when I'm here. Sometimes I pray so much when I come to minister here. The man of God is here, full of God. Mwalimu wangu Pastor Grace, but I know the Holy Spirit is here. Mwalimu wetu wa BS asubuhi alianza kutuambia kwamba katika kila barua ya Paulo, na hiyo nimenakili na nimejua, kila mahali alikuwa anaenda alikuwa anaanza na kusalimiana, habari zenu. Unajua watu wameokoka huwa wanafikiri ukisema Bwana asifiwe ati amesalimiana. Hiyo si salamu. Siku hizi hata watu ambao hawajaokoka wameiga. Haleluya. So ambia watu kwanza habari zenu, habari ya wiki mzima, wiki yenu imekuwa njema. Alafu akatuambia na pia huwa nashukuru Mungu kwa sababu ya hawa watu. Nashukuru Bwana kwa sababu yenu. Amen. Na akatufunza mambo mengi, na hiyo yote nimenakili chini. Mwalimu, nimenakili chini. Ni venye tu nasikia aibu kurudi Sunday, nitakuwa najificha kidogo nakimbia kwa sababu kuna mambo mazuri. Siku ya leo niliambiwa na Baba Askofu, nimefundisha mambo ya malezi na natumai tumesoma. Hizo wengine tumesoma? Good parenting and bad parenting. You know, today my daughters are here and they know I was that prison warder. Kwa kusema ni doiga. Na nikasema kwamba ninaomba Mungu nyinyi msifanye zile makosa ambazo mimi nilifanya nikilea, kwa sababu saa hii Bwana atatuongoza na atatubariki. And then today Bishop akaniomba akaniambia kwamba kwa sababu umetufundisha mambo ya parenting, you have to summarize. And today tunataka kujifundisha ama kusikia kutoka kwa Mungu about breaking evil patterns. Nataka nisomewe katika kitabu cha Waamuzi, Judges chapter 6 from verse 1. Judges chapter 6 from verse 1.
Judges 6 from verse 1, it says, "And the children of Israel did evil in the sight of the Lord, and the Lord delivered them into the hand of Midian 7 years. 2. And the hand of Midian prevailed against Israel, and because of the Midianites, the children of Israel made them the dens which are in the mountains, and caves and strongholds. 3. And so it was when Israel had sown that the Midianites came up, and the Amalekites and the children of the east, even they came up against them. Number 4. And they encamped against them, and destroyed the increase of the earth, till thou came unto Gaza, and left no sustenance for Israel, neither sheep, nor ox, nor ass.
Enda mpaka 6.
Number 5. For they came up with their cattle and their tents, and they came As grasshoppers for multitude. For both they and their camels were without number, and they entered into the land to destroy it. Number 6, and Israel was greatly impoverished because of the Midianites, and the children of Israel cried unto the Lord.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia historia hapa ya mtu ambaye anaitwa Gideon, na Gideon alikuwa mmoja wa Waisraeli ambao walikuwa Bwana amewatoa katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri, na wamekuja wako katika nchi ambayo ni nchi ya ahadi, lakini kila kitu ambacho wanakifanya kuna vitu ambazo zilikuwa zinakuja zinaharibu. And the reason of this it is because kuna dhambi walikuwa wamefanya. Bwana asifiwe. Walikuwa wamefanya dhambi na kwa hivyo Bwana akawaachilia kwa maadui zao. Biblia inasema ya kwamba walikuja Waamaleki, wakakuja Wamidiani, wakakuja mpaka kutoka East, na hivyo ndivyo ilivyo mpaka siku ya leo. Sometimes ago nilikuwa nafikiria, why is it that wale ambao tunaomba sana ndio tuko na shida nyingi sana, wale ambao tumeokoka ni sisi mashida, magonjwa, nini, ukosefu wa pesa. Why is it that? But nikakuja nikajua kwamba kuna mlango fulani tumefungua. Bwana Yesu asifiwe. And that's why nimesema today we want to learn about breaking the evil patterns, na nikaanza kusema hivi, what is a pattern? Pattern ni nini? Nikajibu nikasema ya kwamba it is any regularly repeated arrangement. It is any regularly repeated arrangement, especially a design made from a repeated lines. It is any regularly repeated arrangement, especially a design made from a repeated lines. Ndiposa unaona hapa Waisraeli walikuwa wanapanda chakula kingi sana, lakini hawakuwa wanavuna chochote, kwa sababu there was a pattern. Wamidiani wanakuja, Waamaleki wanakuja na wanaharibu hizo vitu zote. Nikauliza nikasema, what are simple patterns? Hizo patterns ni nini? Hata mtoto mdogo ukimwambia atengeneze pattern, tuko na walimu hapa, si tuko mpaka na walimu wa Sunday school, si tukiwaambia watengeneze pattern wanatengeneza. Nikauliza, what are simple patterns? It is an arrangement of numbers. Namba zikipangwa, vitu zikipangwa mpangilio ambazo zinaenda zikijirudia, those are patterns. For example, nimeandika hivi, have you ever seen a young girl who is splitting image of her mom? Ushaiona kasichana like niko na kamjukuu pale, every time wakimpiga picha wanasema tunafanana. Hatufanani kwa sababu ati ni mrembo, wanasema tunafanana because mimi na baba askofu we are one people that hatupendi, tutiendete wana, hatupendi nonsense. My yes is yes and my no is no. My girl is there. Niliwaambia mimi simu yangu si ya kunyamazisha watoto. Anunue simu ape mtoto wake amnyamazishe, lakini si ya shosho. Najua shosho ndio wanapakako mashoo, si ndio baba Samii? Si mnawalea na simu ndio wakue. Mimi kwangu ni no, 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 no. So ninaambiwa tunafanana kwa sababu I'm a no nonsense. Kwa hivyo kasichana kake ni ka no nonsense, na huwa nakaambia tunafanana. I'm very proud to be told like hivyo. I'm very proud. Yes. The other day askari ametusimamisha Pastor Grace ati tumeweka inaitwa nini? Hii stick ambayo inawekwa hapo. Eh? Hapana, tumeweka insurance. Ati badala ya kuweka na nje tumeweka na ndani. So he wanted money. Na nikafungua macho yangu vizuri. What are you saying? What is the problem? Ya kuweka ndani na nje. What? Akasema thieni, endeni. As believers, we are supposed to have one stand. If it is a no, it is a no. If it is a yes, it is a yes. Si ati mguu mmoja kwa shetani na mwingine huku. Ukikuta watu wakisema, wakiimba mugithi, uko hapo, mwethene Saturday, kuna Mungu wa Saturday na wa Sunday. Si Mungu ni Mungu. Ukikuta watu wakikunywa wine, ati kanini tikoru. Mpaka ati kuna ya watoto. Eh? I heard my brother saying mambo ya cultures.
Let us define ourselves that we are born again. Whether we are seen or not seen, we remain born again. Amen. Nimesema ya kwamba utaona hako kasichana kadogo na kanafanana na mama. Sasa kangu ni kamjukuu, tunafanana na ninafurahi. Unaona wanafanana mpaka tooth gap. Ushaiona mtoto anafanana na mama mpaka mwanya, mpaka kutembea, si ndio? Si mshaiona hivyo? That is a pattern. Nimeandika nikasema, if you pick a stamp, rubber stamp, and shake on it well, you see things written. Si tunajua muhuri wote? Hiyo muhuri ukiwekelea kwa rangi alafu uwekelee kwa karatasi, inatoa nini? The same thing, isn't it? Hivyo ndivyo ilivyo. Our God is a God of pattern. Bwana asifiwe. That's why he created genetics. Our God is a God of pattern. That's why he created genetics. That's why he created DNA. Bwana Yesu asifiwe. He is a God, our God is a God of pattern. Ni Ngai wa mũbango. Yule msichana ambaye ametuongoza ametuambia ako na mipango mizuri, sio mipango mibaya. God created genetics, God created DNA. Unajua madaktari, as mwalimu was saying in the morning, madaktari wanafikiria wao ndio wanajua mambo ya DNA. Na hapana, it started there. Bwana asifiwe. Genetics started there. Nowadays, kwa sababu kumekuwa na mambo mengi, even wazee wamekaa kama Mama Sami na Baba Sami for years, and then wanaambiana twende hospitali tukafanya watoto DNA. Wakati wetu hakukuwa na hiyo. Mzee anaambia watoto ni wake na anaamini. Siku hizi mko na mambo mengi. I don't know kama ni digital, Pastor Grace, ama ni nini. It started huko heaven. That's why utakuta mtoto anafanana na baba, anafanana na mama. Bwana asifiwe. It was God that gave Noah the pattern of how to make the ark. Ni Mungu. Ni Mungu alipeana. Akasema hii safina, ni safina ama safina, inaitwa nini? Ni safina. Ni Mungu alisema venye itatengenezwa. Ni Mungu alipeana njia. And now hapa tunaingia, anasema hivi, but as soon as man fell, baada ya mwanadamu kufanya dhambi, the devil, who is the master copycat, the devil is the master copycat, copied the beautiful plan of patterns and began to afflict the children of God. Shetani alijua ya kwamba kuna ratiba, kuna hiyo pattern ambayo Mungu ametengeneza. And God had created this man. Kuna ule msichana wangu pale huwa ananiambia akifika mbinguni atauliza Adam, ulikuwa umeenda wapi ndio dhambi ikaingia duniani? Where were you? Why had you left this woman? Mimi kuna mtu mmoja tu natakaga kwenda kuuliza tukifika mbinguni, anaitwa Jehoshaphat. There's this story, Bishop. Jehoshaphat akaenda kupigana vita kusaidia Ahab. And then he said, let us inquire from the Lord. And the Lord said, don't go. And Jehoshaphat then followed Ahab. Athiaga kũ? Hiyo nitamuuliza, oh, why were you after inquiring from God and you didn't follow God's instructions? So men fell and the devil copied the beautiful plan of patterns and began to afflict the people of God. While they are beautiful and good patterns, the enemy also have got negative and ugly and evil patterns. While they are beautiful and good patterns, also the enemy has negative, ugly, and evil patterns. Evil family patterns is the sequence of negative things in a family. Evil family patterns is in the sequence of negative things in a family. Kuna mambo mabaya ambayo yanafanyika katika familia zetu. Nilikuwa nafundisha mambo ya parenting for a whole month, na nimekuja kusema ya kwamba katika huo ulezi kuna mambo we inherit ama tuliyachukua. You see a family like maybe tumezaliwa kwetu we were 10, now we are remaining 8. Unakuta in a family of 10 people wasichana hawaolewi, na wakiolewa wanafanya nini? Wanarudi nyumbani. Bwana asifiwe. You get men are not getting married, and if they try, the marriage inafika mahali Ina fail. Bwana asifiwe. And watu wanachukulia ni kawaida. Those things are not kawaida. Ukikaa chini ufikirie sana, utaona hapa si pazuri. Like today in the morning, I was thinking about Pastor Grace and Bishop, and I said, yes, these are patterns. After him, you remember ile story alituambia mara ya kwanza that the father bought what? The Bible. Mnakumbuka? The father bought the Bible, he gave it to him, he read the Bible, he owned the Bible, he became a pastor, a reverend, a bishop. And now the girl is following the steps. And this one is becoming an archbishop. Bishop, wewe agatuĩka nginya archbishop. Wewe ulisema mpaka zenye haukukua akue. So she'll become even. So Mr. Njire, prepare yourself. Kuombewa maombi mengi. Yes. So this evil, venye unaona, there is a family, mama hakuolewa, wasichana hawajaolewa, vijana hawajaoa. Have you seen those things? Mshaona hivyo? There are evil patterns. Kuna mambo mabaya ambayo yanafuata hizi familia. And if they are not dealt with, they go even to the third and the fourth generation. Bwana asifiwe. That is not the plan of God. Tuko kanisani na mambo yanaenda vibaya. Tuko kanisani praying like never before, but still our girls are not getting married. You know, sometimes back I didn't know ya kwamba msichana kutolewa ni shida. Nilikuwa nafikiri tu ni kawaida. I thought ni kawaida until it came to my mind ya kwamba ni vizuri kila mtu aolewe, ni vizuri kijana aoe. You can imagine a mama like me over 60 years, nimelea watoto and then nimeanza kulea wajukuu. Si unaona hiyo kitu si mzuri? Or even a certain age inafika, wazazi wanaanza kukufa, wanakuachia nini? Watoto. Enda Mrs. Kenny, umeshaona hiyo? Mama ni mzee, badala ya kupumzika ulilea watoto and then now umeanza kulea wajukuu, na wajukuu tena wanazalia hapo tena inakuwa vitukuu, karibu utengeneze shule huko. Bwana asifiwe. Those are evil patterns. They are evil and unpleasant things that keep on recurring in our families. They work undercover, hindering destinies. These evil patterns, they work undercover, hindering destinies. Wakati kuna evil patterns ambazo ziko katika maisha, watoto wanasoma, parents struggle so much. Wanasomesha watoto, but all that family, hakuna mtu ambaye ako kazi. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Wamidiani walikuwa wanafanya Waisraeli. Wanalima na nguvu sana, lakini kabla chakula zivunwe, Wamidiani wanakuja, Waamaleki wanakuja, na watu kutoka mashariki wanakuja, wanakuja venye mnaona Wamasai na ng'ombe, wanazipiga kwa shamba, zinakula everything. Hakuna maendeleo hapo. Bwana asifiwe. There is no progress in when there is evil patterns. Hakuna. Haleluya. Furaha ya mzazi wowote ni kuzaa watoto wakikuwa wakubwa, tufanye harusi, tusherekee, waende wapate Bwana Yesu asifiwe. I remember one day I told you, I think we were talking with Bishop, that girl ambaye ako pale, I've named her after my mother. And my mother was not married. And one day she told me, Pastor Grace uigue wega, she is from college, she is working, she is 27. And then she is telling me, sio lazima niolewe. Ngigoroka, nikasikia hapa kuna shida. And then she is telling me, I want to go back to school. Nikamuuliza, usome miaka ingine 4. And then utakuwa 31. Nikamwambia, ũgũtuĩka gĩcũcũ gĩthomu gĩtarĩ na mbere kana thutha. And then I prayed like never before. She is there. Yes, I prayed. And then the following year, she brings me a man. Bwana asifiwe. We need to break these evil patterns. They are living in us. Unaona, by then I was born again. I was a chair lady in the church. Lakini unasikia nakwambia sita, alafu upige makofi, alafu ukule ugali na unyamaze, mambo itaharibika. Kijana ataoa wanawake watano, wasichana watano. Analeta wa kwanza, anakaa, anaenda, Nasema hatikire thina, anakaakaa, anaoa mwingine watano. Those are evil patterns. It is not a kawaida thing. Bwana asifiwe. It is not a kawaida thing. Kuna umri shetani amewekea watu. Wakifika umri fulani katika familia fulani, wanaanza kukufa. Every time that person ana leap 40, death. Hallelujah. Bwana asifiwe. Those are evil patterns. There are evil patterns happening that are common in different families. Yes, hazifanani. Kila familia iko. As I'm teaching, I want you to analyze. I want you to analyze what is this happening. Ni nini ambacho kinajirudia sana kwenyu, na ujue it is not okay. And then after this, we shall give the man of God to pray for us and break these evil patterns in our life. They are there. We are born again, but we are not progressing. Bwana asifiwe. Tunaenda kanisani Sunday, tunakuja ushirika Wednesday, tunakuja kesha Friday, but still we are not progressing. Hallelujah. Unalipa shule, watoto hawapiti. Unalipa shule, watoto wana drop out. Wanaachia mahali fulani. They are evil patterns. Hata nimekuja kujua hata hii drinking ambao unaona watu wamekunywa pombe kama saa hii nimekuta mmoja hapo bypass amelala ni mlevi saa 3 ya asubuhi. This is not an unusual thing. This is not issue. Hiyo ni pattern. Kuna maneno sometime nitawafundisha tunapoendelea, nitawaambia kwenye huwa zinatoka. If these evil patterns are not stopped, they really destroy the destinies of many families. If they are not stopped, zinaenda zikijirudia. If they are not stopped, they destroy destinies of many families. For example, in the family of Abraham, there are 4 evil patterns. Katika familia ya Abrahamu kulikuwa na a pattern ambayo haikuwa mzuri. Number one, there was this one, delay in childbearing. Sara alikawia kupata mtoto. Ni ukweli? Si ndio? Rebeka mke wa Esau, wa Isaka alikawia kupata. Nani mwingine katika hiyo familia? Rachel. Rachel. The three women in the lineage of Abraham, they delayed in having children. Bwana asifiwe. There was an evil pattern katika maisha ya Abrahamu. He was a friend of God. Kwa hivyo hakuna dhambi umefanya, si ati lazima uwe umefanya dhambi. Zingine zilifanywa mbali sana. Hallelujah. Yesterday I was talking to my children somewhere. We were having a fellowship, and I told them, and I've been telling them, wakati walikuwa watu wazima, I told them, I disconnect you from my side's family, I disconnect you from your father's side, and I connect you with the heavenly family. Bwana asifiwe. And I was asking them, are you also doing the same? Are you disconnecting your children from your side and your father's side and connect your children with the heavenly family? Bwana asifiwe. Otherwise, and I told them, I know this. My three girls are here. I told them, I know this. Msichana wote akiolewa, kwao hakukuangi na shida. Kwenye kuna shida ni kwa kina nani? Ni kwa kina bwana. Mama Sami atasema zile mambo zote ziko kwa kina Nelson ni mbaya mbaya, lakini kwao ni 100% perfect. That is hypocrisy. Kila familia iko na shida. So Mama Sami, disconnect your children from your side. Disconnect your children from their side and connect your children with heavenly family. Bwana asifiwe. So wakati mambo yameharibika, both the parents, they suffer. Hallelujah. Wakati umelea mtoto amefika 40 years, 40 years, hana nyumba ya kulala. Yaani umemlea Baba Sami ukitoka Meru hizo kaunti zote, alafu umekuja Nairobi kustruggle here. Mtoto amefikisha miaka 40 na anakuja anauliza Mokoro. Mokoro. Najua kuna kile sauti huwa wanaongea vijana. Mokoro, nasikia kinenge. Hiyo kinenge sasa hata unajua ni nini? Instead of this man kuwa amejikalisha mahali working for himself, he is there also looking after you.
Bwana asifiwe. Mama yake mpaka anaficha chakula bedroom. Nowadays wanaingia mpaka bedroom, mpaka kwa nguo za mzazi, looking for money. Because there is an evil pattern that is following this young man. Bwana asifiwe. So nimesema katika hiyo familia ya Abrahamu kulikuwa na number one, there was delay in childbearing. Number two, he had to move from his native land to a foreign land to prosper. Lazima, si tunakumbuka kuna wakati aliambiwa toka katika nchi yenu uende katika nchi nyingine. Bwana asifiwe. The same case happened to Jacob. Alipotea kutoka kwao akaenda kwa kina Laban for him to prosper. Joseph alitolewa katika nchi yao akapelekwa katika Egypt ili akaende kuprosper there. Bwana asifiwe. That was an evil pattern. Inajirudia tena. Abraham alitoka, Jacob ametoka, Joseph amefanya nini? Ametoka. Number 3, Abraham deceived Abimelech that Sarah was his sister. And the same case happened to who? To Isaac. Hallelujah. Si tunakumbuka hiyo? Si alidanganya? Si aliambia Abimeleki Sarah ni nani? Ni sister yake. Na bado ikajirudia tena katika wakati wa Isaac. And number 4, Abraham's first son was rejected. Isaac's son Esau was rejected. Jacob's son Reuben was rejected. Joseph's first son was rejected. Unakumbuka baba akiwekelea mikono? Si tunakumbuka hivyo? Si tunakumbuka hiyo? Yes, he was rejected. So this thing, unaiona Abraham being a friend and a great friend of God, but this evil pattern still followed him. Who are we? Wewe ni nani? Mimi ni nani? Hizi vitu mpaka sahi, they are still there. Some of the evil patterns in our families include early deaths. Watu wanakufa wakiwa wachanga sana, very young. Unakuta like somewhere tumeenda na hapa Limuru, unakuta bishop kaburi 9 zimepangana laini, and these people are very young. Number 2, inherited diseases. Sijui kama ushaenda hospitali unaulizwa, kwenyu kuna sukari? Mnaulizangwa hivyo? Kwenyu kuna sukari? Kuna high blood pressure? Kuna sijui nini? Sema hapana. Don't admit. Wengine wanasema unafikiria ati ni vizuri. Unakubali hizo vitu and then the devil stamps that. Those are inherited diseases. That is an evil pattern. No marriage or late marriage. Kuna msichana wetu juzi ameolewa akiwa na 49 years. Uniambie 49 years akipata katoto kakienda wana atakuwa anaambiwa shosho anakuita kwa gate. Si ndio? Si ni kweli? Kakiwa 12 years atakuwa 60. Imagine mimi nikiwa na katoto ka 1. Hata CBC naijua kweli. Mama Sami, unajua CBC? Aruth, CBC unasijua? Imagine mtu kama mimi katoto ka 10 years hata kanashindwa kaniita shosho juu kanasikia huko nje watoto wananiita shoshi, kako kananiita mama, hata kamechanganyikiwa. Late marriages, those are evil patterns. Alafu tunaji encourage no gweterera Ngai. Hapo hakuna kungojea Mungu. Those things need to be stopped. The Bible says everything has got its own, isn't it? And our God, this man anajua sana. Asubuhi mwanga, jioni giza, si ndio? Alafu unatuambia ni gweterera Ngai. Leo nimechelewa kutoka nyumba and then nikabeba mama moja akaniambia, nikamwambia leo nimechelewa. Akaniambia tumechelewa lakini ilikuwa mpango ya Mungu. Nikamwambia hapana, hapana, usichelewe kanisa utuambie ilikuwa mpango ya Mungu. Hakuna mpango ya Mungu hapo. Hakuna, hakuna. Our God is a gentleman. Yes, he honors all the decisions that we make. Ukisema wewe ni kanisa, hatakuja na kiboko. Ukisema hutaokoka, ukisema utakuja kanisa saa 6, that is up to you. But be assured, atakuwa anakuja hivyo. Hata mama yako atakuwa anakuja hivyo hivyo tu. Hata bishop akuwekelee mikono na miguu, hata alale huku kwa mchanga. Our God Of families, a chronic poverty. Chronic poverty. Yaani watu wanafanya kazi usiku na mchana, but poverty is the order of the day. Bwana Yesu asifiwe. Tushaiona hii maneno? Iko? Wazee iko? Yani unafanya kazi but still your family ina suffer. Inapitia shida. Number 5, fail at the edge of breakthrough. Yaani uko karibu tu, unasikia tu uko karibu kuhutia karurigi, mambo inaharibika. Msichana anaproposiwa 5 times. Nimeona hivyo kwetu. I've seen in our family. Ameproposiwa mara 5 and she is a born again girl. Ameokoka vibaya sana. She speaks in tongues. She's there waiting for God. I think now she's 50 something. She's 50 something. She has been proposed, I think, 4 times. Tunaenda na Mama Njeri, tunaketi chini, tunakunywa soda, all of a sudden hakuna harusi. Ingine, ingine. And that is an evil pattern. Karibu tu, karibu tu uguze, karibu tu ubarikiwe, kiundu gigoka. Yote inaisha. Number 6, barrenness. Either spiritually or physically. Yani tu utasa. Tulikuwa tunafundishwa asubuhi hapa na mwalimu, tukaambiwa kwamba Paulo alikuwa anawaambia kwamba anafurahia kuona mpaka matunda ya kanisa. As Christians, tumezaa nini? Are we barren physically? Are we barren? That is a spiritual pattern. Kanisa inaanza, inaisha. For this church to stand here, hapa ambayo imesimama siku ya leo, ni patterns ambazo zimeharibiwa huku. I know Ngando, mimi ni wa Ngando, and I know mapepo ambayo huwa yanazunguka huku yakiuliza Bishop Sami leta leta, huyo ni kuwa. But because he has been there praying day and night and breaking each and every evil pattern, that's why the church is here. Bwana asifiwe. And number 7, firstborns or lastborns problems. That is a pattern. Kuna familia zingine mzaliwa wa kwanza ni shida. Tumeona hiyo ziko, ama wa mwisho ni shida. Firstborns hawaendelei. Na katika hiyo familia yote, kama ni familia yetu, kwa sababu tuko wengi, unakuta every firstborn haendelei or every lastborn haendelei. It is an evil pattern ambayo inaenda ikijirudia. Number 8, parents that never enjoy the fruit of the labor of their children. Inakuwa pattern. Unalea watoto wote, saa 3 wako kajiji, wamekunywa huko wakitangaza utajiri wao, maana hawajui watakula nini na hawajui watalala wapi. Mzazi tu ni kuzaa, ni kulea and nothing else. Number 9, the rise and fall in frustrations. Mtu anaanza vizuri, unakuta kama ni biashara imeenda vizuri, all of a sudden imeanguka. That is an evil pattern. Bwana asifiwe. Tunapoenda katika hiyo kitabu ambayo tulisoma ya Judges, utakuta ya kwamba kuna wakati tulifika mpaka verse 6. Twende verse 7 and 8. Some my brother mwenye alikuwa amesoma verse 7 and 8 and 9.
Verse 7. And it came to pass, when the children of Israel cried unto the Lord because of the Midianites. 8. That the Lord sent a prophet unto the children of Israel, which said unto them, Thus says the Lord God of Israel, I brought you up from Egypt, and brought you forth out of the house of bondage. Number 9. And I delivered you out of the hand of the Egyptians, and out of the hand of all that oppressed you, and drave them out from before you, and gave you their land.
Amen. Unaona hapa wana wa Israeli wakati walikaa na wakaona ya kwamba hapa kuna shida.
It is always to call yourself committee. Unaanza kujua hii ilianza wapi? Why is it repeating itself? Last year it happened, this year it has happened. Hiyo miaka kadhaa. Kama ni watoto wanafika class 6 wana drop, kama ni wasichana wanafika mahali wanabeba mimba wanazalia nyumbani, unakuta ya kwamba kuna mshusho. Kama mimi niko kwetu, my girls are already given birth there, and then vitukuu wameanza. You need to call yourself a meeting and then utake kujua what is happening there. Bwana asifiwe. And that's why the Israelites, they cried unto the Lord. And today we are going to cry unto the Lord here. Bwana asifiwe. Ama nyinyi mko sawa? Mko sawa? Hamuoni hizi vitu zikijirudia? Ama kwenyu kuko sawa? Kwetu hakuko sawa. Kwetu hakuko sawa. Our male children, their marriages are ending vibaya sana. They are going in a very bad way. So we need to cry. We need to stop this. Kama vile Waisraeli walifika mahali wakaona ya kwamba hapa kuna shida na wakamlilia Bwana sana. Na Bwana kwa sababu ni mwaminifu akawatumia malaika. Haleluya. Na malaika akakuja akakuta mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Gideoni na akamuita, "You great man of valor." Unajua kuna wakati hata utaitwa jina ushindwe ule nini yake leto. And then you are going through shida nyingi. Bwana asifiwe. Unasikia watu wakikupatia sifa, but you look at these sifas, you don't see them because you are the one who knows what you are going through, isn't it? Unaona watoto hawasomi, yani you are trying all your best, but these children hawasomi, na wakisoma hawapiti. Haleluya. Si ati kwamba they are very beautiful. These girls are very beautiful. These men are very handsome. No, hata there's a girl ambaye amekuwa akiniuzia nguo, and this girl have been telling me, ananiambia, "Mom, kwani uliacha kuomba?" Naambia, "Kwa nini? Mimi hata kuchokozwa kwa barabara hakuna." Nigutheka muratheka. Hata kufanyiwa hakuna, hakuna. And this girl is very beautiful. Why? There is an evil pattern that is following her. Bwana asifiwe. Unajaribu kukaa kwa ndoa, unanyenyekea vilivyo, unaambiwa nikisema nikikohoa unasimama, nikikohoa ina, but still that marriage fails. Bwana asifiwe. Mwanaume anajaribu yake yote, anajaribu kwendana. You try all means, but finally this marriage inaanguka. Why? There is no sin, but there is an evil pattern that is following you. Bwana asifiwe. Waisraeli wakaomba na ndiposa wakatumaniwa na Gideoni akakutwa na akapewa njia ya kuharibu hii mambo. And because we are here and we have our Gideon here and the angel of God is here and the Spirit of God is here, we have to deal with these evil patterns. Bwana asifiwe. We have to deal with them. We have to prosper. We have to enjoy the fruits of our children. Bwana asifiwe. Sio kulea alafu unakufa. There was a time I prayed, crying very much. I saw this man ambaye anaitwa Obama. Obama hana baba wa kumzaa, hana mama ambaye alimzaa, hata huyo nyanya ambaye alikuwa anatolewa huku hakuwa nyanya yake ukweli. Yaani wewe unalea watoto wa Ruthu alafu wakua ama unaharibika kichwa. Hata wakati mahali inatolewa you don't know. Ni watu wengine wanatafuta huko na ni wewe ulilea. Sio ni mbaya sana? Si ni vibaya sana? Alafu unasumbuka. The moment you get something to give your parents at Ushago, they die. We have to say no. Bwana asifiwe. We have to enjoy the fruits of our work, isn't it? Yes, tulee, tuzae watoto, tulee watoto, watununulie magari, watubebe, watupeleke Mombasa. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bishop, ule msichana ndiye anafanyanga airport, kwa hivyo umwambie wewe tu, si amesema si mgeni kwako? Iyo umuone githomo gĩathira na hau. Umuone. Haleluya, Bwana asifiwe. Si mambo ya kuzaa watoto alafu unakuja kuitwa wamelala kwa mtaro. See, that is so painful. Those are evil patterns. And now the ways to deal with evil patterns. The ways to deal with the evil patterns. Number one, discover family patterns. Kaa chini. As we are learning from now, Discover any evil family pattern in your life. Angalia ni nini hicho huwa kinakuja, huwa kinajirudia now and then. And then you spot at that, alafu useme hii, I'm going to deal with this one. Number 2, acknowledge the power of the blood of Jesus. Acknowledge the power of the blood of Jesus. Those are the ways to deal with the evil patterns. Ndio tunasoma sahi. The ways to deal with the patterns. Number 3, prayer and fasting. Maombi ya kufunga na kuomba. Tuache hii maombi ya dakika 2. Hata watoto wa shule ndio huwa wanaomba hivyo. God bless this food as we eat it in Jesus' name. You know, they are very comfortable. So long as they get this food, they are very much okay. But me and you, tunajua kwamba there are hardships, there are things that need to be broken. We need to fast and pray. 365 days. Yaani hakuna kufunga. Wewe ni kukula tu na unasema ati kiscientifically unafaa kukula mara ngapi? 3. Asubuhi, saa 7 na jioni. Wengine hata wanakula mpaka saa 10. Umeshiba vibaya. Hata ukienda kuomba unaanza kusinzia. Ati tumeenda maombi na watu walilala kitambo, Bishop. Lazima tuinue mikono. Hata kuinua mikono ni vigumu kwa sababu tumeshiba, tumbo zimejaa na zingine ni kubwa kama hizi zangu. So you cannot pray. You cannot. And now the devil is there stamping each and every movement in your life. Unashiba, ni vizuri kushiba, ni vizuri, but let us tutenge siku kadhaa za kuomba, za kufunga. Kuna wakati Yesu aliambia wanafunzi wake, pepo aina hii haiwezi ikatoka tu na maombi ya dakika 2, ni kufunga na kuomba. You want these children to go well. You want these children to have jobs. You want these children to progress. You want them to go to have weddings. You need to pray and fast. Bila mchezo. Bila mchezo. Pray and fasting. Wacha nyumbani. Enda mahali, enda ukaombe. Wachana na hii chakula. Tumekula siku nyingi. Na ikitaka kuwa mgonjwa bado inakuwa mgonjwa tu. Si ndio? Si hii mwili ikitaka kuwa mgonjwa inakuwa mgonjwa tu. Hata ukiipatia nini? You know, I always tell people, ati kunywa maji glasi 8. Sijui kula nyama bila kukula sijui nini. Sijui wakati wa ubaya ukikuja umeku. Na siku ya kukufa haitaacha kukuja. Ati kwa sababu ulikula sijui balanced diet, carbohydrates, proteins, zilikuwa zinaitwa nini? Hizo zingine, all those things. You do them and when that siku inakuja, mambo inaharibika. So let us pray. Let us pray without mchezo. You know, ukiangalia watu wakiambiwa waimbe kutoka asubuhi mpaka jioni, they are very good at that. Lakini wacha tuambiwe tuombe. Bishop ni uratunogia, ni utunogia na mahoya maya, saa yote prayer and fasting, it is for our own good. And number 4, break curses and strongholds. Chunguza ni maneno gani yalinenwa katika maisha. And you can also curse yourself. Your friends can curse you. Na kimchezo kimchezo tu. There's a guy hapa kwetu alituambia yeye amesomesha watoto sana, kwa hivyo hawahitaji kuolewa, ameinvest ndani yao. Yes, they are not getting married. Na sasa akaletea bishop. Bishop, haya, unaomba nini na ulicurse? But I thank the man of God. I've been coming here for prayers. Huwa nauliza mtu, hebu chunguza maisha yako kutoka mwanzo. So break curses and strongholds. Build an altar for God like we are doing here. Please, please. Hata nikimaliza hii masomo, Baba Sami, I will be sending you money ya kujenga hii kanisa. I want this altar to be speaking on my behalf. Bwana asifiwe. Ati tunatoroka kwa sababu kanisa linajengwa. Hivyo ndivyo Mungu atatutorokea. Hivyo ndivyo ataondoka. Last Sunday niliona mama ambaye alihama na akarudi na akaleta pesa because she knows that this altar is speaking on her behalf. Hata kama I always say this, usitoe ngiri 10 kwa sababu huyo mama alitoa, usitoe 20,000 kwa sababu alitoa. Come with your 1,000 shillings. Come with your 5 genuinely.
Knowing ya kwamba hiyo ndio unapata. Heaven imeandikwa ya kwamba you participated in this altar. When you cry on this altar, they will be speaking on your behalf. Bwana asifiwe. Wacha wenye walienda waende, pigana nao, usisumbuane, wachana na wao. You just do what you're supposed to do. Number 6, sow seed for your children. Sow seed for your children by the way of your living. Panda mbegu ni kwa sababu ya watoto wako na yale maisha ambayo unaishi. Huwezi ukatukanana kule kijijini, huwezi ukakosea watu heshima. Ukiuliza kama yule mtu ambaye alikuwa mume wa Abigail, alikuwa anaitwa nani? Nabal. Aliuliza, who is David? By the way, who is David? Huyo ni nani? Ati Bishop alisema to fast. Bishop no. Huh? Ati akiwa to fast si aliitwa. Aliitwa lakini tukapewa tuongoze. Sow seed for your children by the way of your living. I said last time here on Sunday, parents are the role models of their children. Watoto wako wanakuangalia vizuri sana. They copy each and everything that you do. Hata mbaya, it will become that pattern. Number 7, detach yourself from the ways that are not pleasing unto God. Jitenganishe. Jitenganishe hata urafiki. Kuna wakati Mungu aliambia Abrahamu, achana na Lutu, enda safari yako, naye Lutu aende safari yake. I said at the time that we can always choose friends. The only people that you cannot choose are neighbors. Hata saa hizi tumepakana na watu hapa, hatuwezi watoa, but we can toa them with prayers, but cha hiyo nisiseme sana, nisikute nimengojewa pale. But a friend ni wewe unachagua. If a friend is not adding any value to your life, delete that person. Delete, sio kutoka kwa simu, kutoka kwa maisha yako. Delete them if they are not adding any value. If that person hakuna kitu kizuri ambaye atakusaidia naye, you sit there for hours, you just talk about people. You just talk about the church venye haiendi vizuri. What are you doing ili hii mambo ikuwe mzuri? Detach from those ways. Number 8, seek help from genuine men of God. Seek help from genuine men of God for prayers and deliverance. Tafuta mtu ambaye unajua kabisa this man is man of God. Sio watu wa kutuambia tupande 310 because they want to make themselves rich. And another thing, before uwekelewe mikono na mchungaji yeyote, chunguza maisha ya huyo mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sio wote, hata Yesu alijua na ndiposa akasema sio wote waniitao. Sio wote. Some are there with a mission. They are there with a mission. Hallelujah. Kitambo uwekelewe mikono na kila mtu. Chagua. Chagua ni nani anafaa kukuwekelea mikono. Chagua ni nani anafaa kuongea katika maisha yako. Some who plant seed mbaya katika maisha yako. Some are adulterers and they call themselves men of God, and you let them lay hands on you. Unakuta tu usherati umeanza kukufuata. Ndugu ilikuwa kanisani, ndugu ilikuwa imeokoka. Hey, nikiwa huko Gikambura nasikia, unajua Nelson? Namjua ni elder wa alipatikana hapo Pathway. Mpaka unasikia hutaki maneno. Ni ndugu iliwekelewa mikono na mtu ambaye haujui. And especially women, nikiwa nimeongoza, tujichunge sana, ni akina nani wanatuwekelewa mikono. Ni wapi ambapo unaenda? Ututu maombi sijui watu wanaitwa, tuachane na hizo vitu. Seek for help from genuine men of God. Number 9, offer physical offering, sacrifices to genuine altars of God. We offer physical offerings.
Ukisoma hiyo hadithi ya Gideon, number 1, aliambiwa kwamba enda ukabomoe madhabahu ya baba yako. You cannot build an altar on another altar. Lazima ubomoe hiyo madhabahu. That's why I always tell my children, I disconnect them from my mother's side and from their father's side. I disconnect them so that they can build another altar starting from scratches. Bwana asifiwe. Huwezi ukajenga madhabahu juu ya ingine, lazima ubomoe hii na ujenge ingine. Na hata wakati Elijah alikuwa pale katika Mount Carmel, aliwaambia tengenezi yenu pale. Akakuja akabomoa hiyo, akatengeneza ingine na moto wa Bwana ukawaka hapo. The problem na ambao tumeokoka ni kitu inaitwa ignorance. We ignore so much. Tunaambiwa ni hivi, we want the shortcut. Hatutaki ukweli, hatutaki kufuata hiyo njia mrefu. We need to offer offering, sacrifices to genuine altars of God. Bwana asifiwe. For God to come that day. Na mutirauga amen. Kwa nini hamsemi amen? Ama haikieleweki? Ama ni ngumu sana? Iko sawa? Ehe. You know I'm here. Leo ni mimi nimepewa madhabahu, kwa hivyo hata uposema amen bado nitahubiri. Bado nitahubiri na nitasema kile ambacho Bwana amesema niseme. Amen. We need to offer offerings. Gideoni akaambiwa kwamba afanye na achinje, na ukisoma, hebu tuone. Kuna ile kanuni ambayo aliambiwa afanye. Sio sacrifice yoyote. Verse 19. Brother, soma verse 19. Soma from 18.
From verse 18, depart not hence, I pray thee, until I come unto thee and bring forth my present, and set it before thee. And he said, I will tarry until thou come again. 19. And Gideon went in and made ready a kid and unleavened cakes of an ephah of flour. The flesh he put in a basket, and he put the broth in a pot, and brought it out unto him under the oak, and presented it.
Acha nisome yangu. Yako ni ya wale watu ambao wamesoma sana. Do not depart from here, I pray, until I come to you and bring out my offering and set it before you. Ni Gideon ambaye anaongea na malaika. Anamwambia usiondoke, kaa hapo mpaka nikuje nikuletee offering inaitwa dhabihu yangu. Alafu anamwambia, and he said, I will wait until you come. Malaika akamwambia sitaondoka mpaka ukuje. So Gideon went in and prepared a young goat. Sio ile ambayo imetoka meno, sio ile ambayo imekonda sana, sio ile ambayo ilibakishwa wakati tulinunua mkate asubuhi. Sio hiyo. A young goat and unleavened bread from an ephah of flour. The meat he put it in a basket, and he put it the broth in a pot, and he brought them out to him under the terebinth tree and presented to him. And the angel of God said to him, Take the meat and the unleavened bread and lay them on his rock and pour out the broth. And he did so. Kwa hivyo kuna kanuni. Hata wakati Abraham aliona wale watu watatu, aliambia mke wake, enda kwa haraka, kimbia. Things of God are done in haste. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kufanya kwa haraka. Haleluya. Bwana asifiwe. Hizi vitu niliwaambia it is out of experience na kusoma. Huyu msichana ako pale ndio nilikuwa nawaambia she stayed in marriage for 7 years without a kid. And everyone could talk anything. She could cry day and night. Analia, nasikia kulia lakini siwezi msaidia kulia. Akiondoka nafunga nyumba, nalia sasa. Naambia Mungu kuja uonekane. Na ijulikane ya kwamba I'm your servant. Ijulikane Mungu. Bwana asifiwe. People said all sort of things. Walisoma kwa sababu walitolewa mimba. And I told God, you are my witness, God. You know I've never done that. And you know, God, I fear you. Bwana asifiwe. And one day when I was praying, the Lord said, anza kusema asante. The Lord is about to do something.
Hey, wakati nilisema asante ndio kuliharibika. Ndio kuliharibika. Akalazwa hospitali moja. And when I visited her, I said in my Kikuyu, Mwathani uraugire njuge ni wega, ona ndoka kuga ni wega. And she is there dying. And I said, God, you said I say thank you, and I'm here to say thank you. And I went home. And the husband was looking at me. Huyu anasema asante na mtoto anataka kufa. But I had heard from heaven. Bwana asifiwe. And immediately after that, she has got 2 kids. Bwana asifiwe. So I'm telling you things that I have done. Hallelujah. I told you my husband, hey, I think alikuwa PA wa Hitler. Hey, niliwaambia unavaa unatoka kwenda kanisani, anasema ndĩrenda njahi. Unarudi kwenda kununua njahi. But I prayed. I gave sacrifice. I gave offering. He died a born again man. Bwana asifiwe. So hizi vitu za Mungu ni kufanya kwa haraka. Abrahamu akaambia mtu wake, enda kwa haraka, uchukue ndama mchanga. The problem is that we give God matigio, hizo mabaki, hizo ndio tunataka 50 ambapo tumekuja hivi, hata hutaki kaonekane, tunarusha kwa bag. We better give God our best. He will give us his best. Amen. Hallelujah. So today I want us to do something. These evil patterns have to be broken today. Sisi ambao tuko hapa hatutasikia hili neno and then we go home with these evil patterns following us. They need to be broken today. Every evil pattern. Wewe ndio unajua kenye kinakusumbua. Naomba tuwekewe kikapu hapa. We shall give an offering. We shall give to break this evil pattern. And then our Gideon will come here, take this mic, atuongoze, wewe uombe, break each and every evil pattern ambayo iko katika maisha yako. Biashara haiendelei, watoto hawasomi, ndoa haisimami, kuna vita kila siku, kuna ulevi. It is you who knows. Ni wewe unajua. Kwa hivyo hautaomba kama yangu, hautaomba. Mrs. Kanyi, wewe uko na bwana unaombea. Ukiniambia tuombee wazee, mimi sina mzee wa kuombea. So ni wewe uombee yako, mimi niombea. We have to break these evil patterns. We have to go today home free kama hatujafuatwa na hii mambo. Amen. Hallelujah. I wanted to stand on our feet and I wanted to give a sacrifice as I welcome Baba Askofu akuje atuongoze, tutoe, tuombewe hizi madhabahu, hizi pattern, they have to break.
Hallelujah. Father, we thank you. Father, we worship you. Hallelujah, Jesus. Holy Spirit, I welcome your Holy Spirit. I welcome the Spirit of deliverance through the death and the resurrection of Jesus Christ, through the blood of the covenant. We are able to break every satanic altars and all those evil patterns, we break them. We renounce them, we denounce them in the mighty name of Jesus. Nataka turudie haya maneno. Nafikiri umevunja. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, pattern yeyote katika maisha yangu, iwe ni ya uchawi, iwe ni ya familia, umaskini, kutoendelea, kutoolewa, kutooa, ninaivunja katika jina Yesu Kristo. Pattern yeyote nimerithi kutoka kwa wazazi wangu, ninaivunja sasa katika jina la Yesu Kristo. Pattern yeyote ya kuzaliwa nayo sasa ninaivunja katika jina la Yesu Kristo. Pattern yeyote imetokana kwa laana ya kuzungumziwa, ninaivunja katika jina la Yesu Kristo.
Na kila mpango wa shetani juu ya maisha yangu ninavunja katika jina Yesu Kristo. Stronghold zote na laana zote zile zimefanyika katika maisha yangu, katika biashara yangu, katika watoto wangu, katika mke wangu, katika mume wangu, sasa ninazivunja katika jina la Yesu Kristo. Na sasa Mungu, ninataka kukuinulia sadaka, sadaka nitakayetoa na dhabihu nitakazotoa, sisimamie haya yote nimekuambia. Ewe Bwana Yesu, ninakuinulia maisha yangu na unisaidie kujitenganisha na pattern yeyote katika maisha yangu kuanzia siku ya leo na kuendelea. Bwana, ninakutolea dhabihu itakayokubalika mbele yako na itakasa, naomba ukaipokee katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Baba, katika jina, inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nainua kanisa lako na watu wako mikononi mwako Mungu, kama Gideoni alivyokuwa na ukamchagua, ni sababu wana wa Israeli walikuwa wamekukataa. Mungu, twatubu dhambi zetu na makosa yetu. Kanisa lako watu wametenda dhambi za kila aina, na ndio maana Mungu umekataa sadaka zao, ndio maana umekataa kuwainua, ndio maana umekataa kuwabariki. Wengine ni kutoka katika familia zao, Mungu amekataa kuolewa, wengine kutoa, wengine biashara zimesimama sababu ya uchawi na uganga. Bwana, ninavunja madhabahu yote na pattern zote zile zimeinuliwa katika maisha yao. Bwana, navunja umaskini na ufukara. Baba, navunja stagnation za kila aina katika maisha yao katika jina Yesu Kristo. Bwana, ninavunja ile hali yoyote kutokana kwa wazazi wao, familia zao zikifika mahali fulani hawezi wakaendelea. Navunja hizo pattern za umaskini na ufukara katika jina la Yesu Kristo. Navunja hizo roho zianze kuondoka katika jina lako Yesu Kristo. Hizo roho za kutoolewa, hizo roho za kutooa, kifungo chote wamefungwa na sababu za hizo pattern za uchawi na uganga, kwa sababu ya pattern za familia zao, kwa sababu ya maneno yaliyozungumzwa kutoka kwao. Navunja hizo pattern sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwa sababu ya damu ya agano iliyomwagika, kila agano ya pattern sasa katika jina la Yesu Kristo ninavunja. Umaskini na amuru kaondoke katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zile zimewafunga sababu hizo pattern, na inavunja katika jina lako Yesu Kristo. Na watangazia uhuru wao katika jina lako Yesu Kristo, sababu neno lako kama ni mwana wa Mungu atatuweka huru, tutakuwa huru kweli kweli. Ninawatangazia uhuru wao katika jina lako Yesu Kristo, na kuanzia sasa Bwana wakaweze kuwa huru, wataweze kunawiri, biashara zao zikaweze kunawiri, wale hawakupata kazi wakaweze kupata kazi katika jina Yesu Kristo. Hizo biashara zilikuwa zimefungwa na itangazia sasa zikaanze kufunguliwa. Kila pattern ya uchawi sasa ninaimaliza katika jina Yesu Kristo. Navunja nguvu zake, navunja matambiko yote yale yaliyofanywa juu ya maisha yao katika jina Yesu Kristo, yale yamefanywa katika biashara zao katika jina Yesu Kristo, yale yamefanywa katika masomo yao katika jina Yesu Kristo, yale yamefanywa juu ya elimu yao Katika jina la Yesu Kristo. Shetani nakuamuru katika jina la Yesu Kristo ukaanze kuwaachilia watu wa Mungu, ukaachilia maisha yao, kaachilia biashara zao, achilia pesa zao. Hayo pattern, pesa zile zilichukuliwa. Sasa ninavunja hiyo pattern na mahali ilipelekwa kwa waganga, kwa wachawi, katika jina takatifu la Yesu Kristo ninavunja hiyo pattern ya uchawi na kifungo vyote vile walifungwa navyo katika jina la Yesu Kristo, na watangazia kuachiliwa sasa katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. Sasa toa hiyo sadaka, mwambie Mungu sasa nataka kuachiliwa, na ukatoe sadaka yako. Kuna bahasha unaweza kupewa katika jina la Yesu Kristo. Kama yako iko katika simu, kama yako iko